We vipi babu? We Joji, unampigaje mtoto wa mtu pasipokuwa na kosa?
Ujue alichokifanya mtoto, au sio? Unamtetea.
Au bange zako unaziletaje kwa watoto wa watu?
Kwa hiyo namtetea mwanangu Roni, au sio?
Ushamuumiza sasa mtoto wa watu huyu.
Baridi, mimi nitamtafuta.
Acha ubwege babu. Mbona waendekeza hizo bange babu? We Naia. Nyamaza. Unajua kilichokufanya kupige? Eh? Ah, nyamaza.
Loni.
Yeah, mama. Oh, oh, mapenzi. Baby, nifanye nini uridhike?
Loni, ngoja niwe nyumbani.
Nifanye nini unipende? Baby, nifanye nini uridhike? Baby, nifanye nini unipende? Kila nachofanya ukipendi, najiuliza.
Zureia na Nai wako wapi?
Madam, unanishangaza kuniuliza hivyo. Maana wamekuja pale wakaniambia umewapa ruhusa watoke nje. Na nimewaruhusu kutoka nje kwa ruhusa yako.
Unawaruhusu vipi bila ruhusa yangu? Kwa sababu wewe umeletwa hapa kwa ajili ya kuwalinda wao, na wewe unawaruhusu kirahisi rahisi.
Ndio najua nimeletwa kwa ajili ya kuwalinda wao. Lakini walikuja wakaniambia wewe umewapa ruhusa watoke nje. Sikuweza kuwazuia maana nitakuwa nimekaidi amri yako.
Wewe kazi unaipenda au uipendi?
Naipenda ndio kazi yangu.
Basi naomba uwe makini. Nenda kaendelee na kazi zako.
Njoo hapa. Kwa nini umerudi peke yako? Na muda ule mlitoka wawili. Mwenzako umemwacha wapi?
Sijui, sijatoka naye.
Kuanzia sasa sitaki mwe mnatoka toka nje. Hata hivyo nimevunja makubaliano na kaka yenu. Unasikia? Toka hapa.
Bwana yetu.
Vipi wewe? Mbona unaitaita kama chizi? Nafadhali nimekutana na wewe Asli. Namtafuta mdogo wangu simuoni. Kwani kapotea? Ndiyo, yani nimerudi shule sijamkuta nyumbani. Basi naomba unisaidie kumtafuta. Sawa.
Kaka Loni, mbona umekuja kukaa huku peke yako porini, unaumwa?
Hapana, mimi siumwi. Ni nani kakuelekeza huko?
Nilikuja nyumbani kwako sijakukuta, ndio maana nimekuja huku.
Kuna vitu vinanichanganya sana kwenye akili yangu. Kwa hiyo nimeona huku ndo sehemu sahihi ya mimi kupunguza mawazo. Wewe bado ni mtoto mdogo sana Eliamu. Siwezi nikakwambia haya mambo yanayonisibu. Sitaki hata kwenda nyumbani.
Maana nikienda nyumbani kule naona nazidi tu kuchanganyikiwa. Umekuja peke yako?
Welham.
Sabe.
Nilikwambiaje tabia za kuzurura zurura? Kalon. Kaka yetu amepata kazi na ni mbali na hapa. Ameniambia nimwangalie huyu mdogo wetu kwa sababu ana tabia za kutoroka nyumbani. Na amekataa kabisa huyu kuja huku kwako, lakini hasikii. Kwa hiyo naomba unisaidie kumzuia asije tena kwako.
Lakini mimi sioni kama kuna ubaya. Mimi na nyinyi ni majirani. Na Ilham kuja kwangu ni kama tu amekaa na kaka yake. Kwani kuna tatizo kuja nyumbani kwetu huyu? Lakini sawa. Kwa sababu kaka yake kakataa, haina haja kumng'ang'ania. Ilham, kaka yako amekataa usiwe unakuja kwetu au usije pasipo kumuaga. Naomba uende na dada.
Shikamoo hivi.
Marahaba.
Nimeitikia wito wako.
Ni nani kawapa ruhusa ya kuondoka hapa nyumbani? Na ni kwa nini mmeenda kumdanganya mlinzi kwamba nimewaagiza?
Samahani. Nilichoka kukaa ndani, nikaamua kutoka nje kwenda kunyoosha miguu.
Na Zureia naye yuko wapi?
Sijui.
Sasa nakupa nusu saa. Nenda kamtafute kabla kaka yenu hajafika hapa. Umenielewa?
Sawa.
Dada, vipi, mbona unalia? Tumepatwa na msiba.